Akavunja kahawa. Akanipiga, amenipiga kichwa hapa. Sasa tumepiga kichwa, nika nimeachana kuna rafiki yangu anaitwa Lakista. Akanipita na pikipiki akawa ametuokoa. Mimi nika nimeachana naye. Sasa tukaachana naye akanifuata bado na ile fimbo atakunipiga ingine. Akanipiga nikazuia. Akanipiga nazuia, kuna mtoto mmoja hapa anapita na shami. Nikachukua ile shami mimi katika kujami ndio kakuta sijui nimemjeruhi wapi, ndio imetokea hivyo ilivyo. Sijui
Hapo hapo.
hata sijui imekuwaje hivyo.
Yaani huku nje unafikiri labda kuna msiba.
Sasa nini ambacho kilileta ugomvi baina yako na kinywaji?
Na kinywaji ndio akaja kunishtaki kwa mzee.
Ndio sasa hivi wanamgoja.
Kwamba hebu nyamaza kidogo kaka. Ehe.
Ndio akaja kunishtaki kwa mzee nyumbani huko. Ndio mimi sitaki aje kunishtaki huko. Nikamwambia aishe, ndio akanielewa, ndio akavunja mti wa kahawa hapo. Kahawa akavunja kahawa hapo. Akanipiga kichwa, akanipasua kichwa, mimi nikaa nimeachana naye. Kuna mama hapo anakata majani hapo mimi. Wakaniambia chana, chana, mimi nikaa naondoka. Bado akanifuata. Sasa kuna kijana mmoja hapo anapita na shami na kukata majani. Mimi nikachukua ile shami. Kati ya kuchukua ile shami, akanifuata ile fimbo ataka kunipiga tena. Sasa mimi sijui nilichukua ile sijui nimemjeruhi wapi. Ila mimi kwa sina nia naye mbaya. Najua nimemjeruhi lakini sijui nimemjeruhi kiasi gani. Ndio.
Unajua sasa hivi yuko wapi?
Hapana sijui. Yaani kinywaji tulinunua pale. Ndio akataja kusema kwa mzee, mimi nikasitaki aje kusema. Ndio hicho kilicho.
Aliyetoa hela ya kinywaji ni nani?
Alitoa ila kinywaji sio yeye. Kuna yaani simjui jina lakini kaka mmoja hivi alitoa hela kinywaji. Ila sio yeye ametoa hela kinywaji. Wala sio mimi nimetoa hela kinywaji. Kusema ukweli, yani pombe sina kawaida ya kunywa pombe yani. Ila imetokea tu imenikuta mimi nakunywa pombe. Pombe nimeanza kunywa tarehe 26 Disemba mwaka uliopita. Yaani mimi nawashauri yani wasinywe pombe. Mimi mwenyewe sasa sijui nimejikuta na kunywa pombe. Yaani imetokea tu. Ndio. Lakini mimi sio mimi. Ndio. Ndio sio mimi. Kwa vitu ninavyovifanya. Mimi kwa sipo hivyo. Ndio.
Ulikuwa ni mtu wa namna gani?
Mimi mtu wa kawaida tu.
Ulikuwa ni mtu wa namna gani?
Niko mtu wa kawaida wa kusali hivyo. Naishi na mzee wangu vizuri hivyo na ndugu zangu vizuri, wananiheshimu na waheshimu hivyo. Ndio. Lakini mimi sio yani sijui hata naendeleaje, sijui hata nimemjeruhi vipi, lakini sio mimi.
Sio wewe. Yule si unamuita kama kaka yako.
Kakaangu na najua na babangu mwenyewe anamjua.
Alikuwa kwa juzi jana tunakunywa naye pombe.
Nyamaza, nyamaza. Nyamaza, subiri.
Ehe, ulikuwa unasema?
Anajua na babangu vizuri, ni kakaangu na tunaishi naye vizuri. Ndio ngopo sina ugomvi naye wowote ule. Ndio.
Aha.
Ndio.
Na huyu jamani mara ngapi unagombana naye?
Yaani ndio mara ya kwanza imetokea leo, si kumbana zaidi ya leo. Ndio.
Na ni nani kwako, ni ndugu yako au ni rafiki?
Rafiki yani ni rafiki wa babangu, sema na yeye kipindi yeye yupo kijana, mimi niko naenda shule namuona, tunasalimiana hivyo vizuri bila shida. Ndio. Yaani ndo kaka, ndo maana mimi nakwambia yani imetokea tu, lakini mimi sijui hata nimekuwaje. Lakini
Usilie.
sio sini. Mimi nachoshauri yani usijiingize kwenye mambo ya pombe wala vitu vyovyote vile ambavyo sio vizuri kama pombe, kutumia na vitu vingine ambavyo sio vizuri. Ndani huku wameniweka huku ili wasije wakanizuru nje, sababu najua nimefanya makosa mimi. Ndio. Ila sio mimi nimefanya makosa. Kuna vitu vinaendelea ambavyo mimi sijui, ila sio mimi.
Ulitoa wapi hicho kifaa cha kumjeruhi sasa?
Kifaa cha kumjeruhi, kuna mtoto hapo anapita na kukata majani. Sasa katika kuvunja kutafuta rungu ile amenipiga kichwa kanipasua. Mimi nikaa, kuna mama akawa ameniambia niachane naye. Mimi nikaa naondoka, lakini bado akawa ananifuata, umeona? Kuna kijana hapo anapita na shami anakata majani. Mimi
Shami ni nini? Ile second au?
ndo second nini? Mimi ndo nikamnyang'anya yule kijana. Nikajikuta yani katika sasa kunifuata na nikimbiza. Sasa mimi ndo nikajikuta sasa nimejikuta tu ameanguka chini yani. Ila sijui nimemjeruhi vipi.